Kwanza sisi tunafurahi sana uongozi wetu unaongozwa na Hersi Said, kwa sababu mechi sisi tunaona, timu yetu sisi tunaiona, si ushaelewa?
Nakuelewa.
Yaani timu yetu sisi tunaiona, na uzuri kesho Azam wamethibitisha mechi inaonyeshwa.
Mnaiona tena kama kawaida.
Inaonyeshwa tena kama kawaida. Kwa hiyo watu wa Yanga saa 10 sisi tunakaa. Na pili hiyo kesho hata Misri mazoezi hatofanyika, lazima waangalie Yanga.
Yaani maanisha Simba watafanya mazoezi kule Misri.
Na kurudia tena. Mechi iliyopita Yanga mazoezi Misri hajafanyika, walikaa kuangalia Yanga. Na kesho mazoezi hatofanyika, lazima waangalie Yanga.
Inahusiana nini sasa?
Timu ya taifa inacheza.
Kesho timu ya taifa inacheza.
Lazima wakae waangalie.
Kwamba wajifunze au?
Na kesho yenyewe isike kaa vizuri kwenye mabanda.
Naam.
Watakuwa wanaofuatilia sana ni watu wa Simba kuliko Yanga.
Kwa kina Kisugu kesho ndo wanajia kwenye mabanda.
Ndio wa kwanza wao kukimbilia mbele ya mabanda waone kuliko sisi.
Wao wanakimbilia nini unafikiri? Wanataka wai nini?
Ewa. Lazima uone burudani. Burudani ukitaka kuiona burudani lazima uende Yanga, huwezi kuipata popote pale burudani nchi. Sawa. Na watu lazima waende wakamwangalie Juma Bareke au Jumanne Bareke anataka kufanya nini J4.
J4. Watu wanataka kumuone Dube.
Mpomelela mtoto wa mfalme.
Watu wanataka kumuone Boka akitembelea mikono na miguu.
Na bahati mzuri karudi mazoezini.
Watu wanataka kumuone Jobo akitembelea mikono na miguu ni Mbagala.
Bahati mzuri karudi mazoezini. Huyo Boka alikuwa anasema hao pancha. Bahati mzuri karudi mazoezini. Watulie. Baba yule kuna muda anaangalia uwanja umeinama au umeshuka. Nije.
Yeye huyo.
Wewe subiri watatulia. Muda bado.
Kwa hiyo Lomalisa pale hakumbuki tena.
Muda bado. Si hatujasajili mchezaji akazima simu.
Kwa hiyo pale Lomalisa mwezi kumkumbuka.
Nani kasema?
Hatuwezi kumkumbuka. Na pili Yanga haiwezi kusajili mchezaji akazima simu.
Nani kasema simu?
Falsafa hiyo si hatupo.
Pacome yuko wapi?
Nani kazima simu?
Nani kasema simu?
Wewe hujui. Rastamani anapatikana.
Kibu Dennis.
Hata WhatsApp anapatikana.
Acha bwana.
Kwa hiyo Kibu Dennis kasema simu, kawazimia.
Kwa sababu hela hajalipwa mpaka leo, maana nani energy hazijauzwa.
Akumbe anadai hela. Kibu anadai maokoto.
Energy hazijauzwa.
Kwa hiyo ni maokoto tu.
Kwa hiyo energy zikishauzwa, Kibu atatumiwa hela atarudi.
Tajiri nambari 1 barani Afrika kwa vijana yuko Simba, inakuwaje ashindwe kumlipa Kibu Dennis?
Wewe bwana wewe unaweza hapo pili isike, umetaja vizuri sana tajiri namba 1 Afrika.
Naam. Kwa vijana.
Usiombe kwenye maisha yako ukawa na hela afu unaumwa sukari.
Inakuwaje? Inakuwaje hapo? Sijaelewa.
Sasa wewe ukiwa na hela kama unaumwa sukari, wewe huwezi kutumia.
Kwa nini?
Ewa. Sawa, maana pombe unywe sukari, soda unywe sukari, ubwabwa huwezi kula sukari, ndizi uli sukari, mademu hutaki sukari. Kwa hiyo unabaki na hela yako tu. Ndo sasa na Mohamed anaumwa sukari hela hawezi kutumia.
Amekuja au hapa na kapiga mbili. Unasemaje?
Kapiga mbili kachana nani?
Mechi ya jana hujaona mzee?
Kai kacheza naye.
Mimi sijaona mechi. Kwa sababu mechi mtu kacheza uani hapo unagewa matokeo tu, una uhakika gani?
Hata matokeo hujaona mtandaoni?
Kwa ndio unakwambia sijaona mechi, lakini
Na wewe umeona? Sasa unasemaje wameshinda goli 3, umeonaje?
kupitia vyanzo vya Simba wametoa taarifa kwenye Instagram page yao 2 3 3.
Sasa hata mimi nikiweka kwenye Instagram yangu si utakubali?
Kwa hiyo ndio nakwambia Simba anataka kudanganya umma.
Kacheza na nani?
Alkaina au huko daraja la pili.
Alkaina. Ligi ya ngapi?
Huko kwa daraja la pili.
Nafasi ya ngapi?
Nafasi ya 17.
Kumbe wamecheza na madereva boda boda. Sawa, si madereva boda boda.
Kwa hiyo wamecheza.
Yaani wewe unacheza na madereva boda boda uoneshe. Au
Kwa sasa hizi mechi za kujiandaa dakika 120 zimepigwa baba.
hakuna kujiandaa baba.
120.
Man City inaonekana anajiandaa, PSG inaonekana, wale Mamelodi wanaonekana, Nation wanaonekana, ujiandae wewe, ujione, yani ujiandae wewe tu ujifiche.
Yanga anaonekana
Kuna shida.
kuna shida. Watu wameuliza Pacome hapa yuko wapi?
Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua alikuwepo kambini. Sawa, ila akapata shida ya familia. Hii nakwambia baada Jumamosi au Jumapili atakuwa tayari kashaingia ndani ya kambi. Vitu vya Yanga vinaeleweka. Hakuna masuala kukunja kunja Yanga.
Sio kama amekunja.
Hatuwezi sisi, hawezi Yanga yani haiwezi Hersi akamsainisha mchezaji akakunja. Sisi hatubahatishi. Na wala huwezi ukaambiwa eti mzigo uingii. Yanga kusajiliwa mzigo umezama. Hakuna uongo uongo, mchezaji baadaye akazima simu.
Kwa Pacome sio kama Kibu Dennis.
Hakuna. Kibu hapatikani.
Pacome atarudi.
Pacome anafanya mawasiliano na watu.
Hapatikani.
Kama umemsikiza juzi kocha anaongea, Pacome atajiunga na timu. Sawa. Kwa hiyo maana yake mawasiliano yapo. Hebu nisikilize, kuna kiongozi gani wa Simba kakwambia Kibu Dennis ipo sehemu fulani?
Sijasikia. Sijasikia Mr. Kiwongo.
Wanakuambia kapata timu, yani kapata timu, Kibu akipata timu, timu inakosa kuja Simba.
Kwa
Isike Kibu anajalipwa hela.
hapa ni maokoto tu ndio shida iko hapa.
Kibu kasainishwa hewa. Watu wanashindwa kuongea kwa sababu mambo yamekaa kwao, wanajificha ficha. Kama angekuwa Kibu kasaini, sawa, Hela kapewa keshi. Ungesikia saizi hata adhabu amempa. Umesema kuna adhabu amempa?
Hatujasikia.
Kwa nini hajapewa adhabu na hajaingia kambini mpaka leo?
Kwa shida hapa?
Na taarifa hakuna.
Shida hapa ni maokoto.
Shida mzigo, hela imekata.
Kaka, mbona unawamaliza hivi ndugu zako? Inawezekana wewe mambo ya ndani unayajui.
Hela imekata. Hakuna mambo ya ndani hata wapi. Hela hakuna.
Hela hakuna.
Ndio maana Kibu kaambiwa tu, maana pale Kibu watu walikuwa wanamtaka Chama. Sijui ushaelewa, wakaingizia kama wanamtaka Kibu, wao wakaambia oh, saini hapa utapata hela. Kumbe hela yenyewe hamna.
Yanga mlimtaka Chama mkajifanya mnamtaka Kibu.
Ile wimbi iliyojaza ile wimbi la nyuma.
Kwa wale watakaingia mkenge hapo.
Wakaingia mkenge.
Nyinyi mkachukua chama yenu.
Sasa rafiki yangu unaenda kumsainisha mchezaji milioni 300. Sawa. Mwaka mmoja ana goli moja.
Mwaka mmoja.
Ana goli moja.
Bwana, mnaelekea kwenye siku ya wananchi.
Bwana,
Wenzenu jana tu wametangaza viingilio na wamemaliza viingilio. Watu wanasema kwamba nyinyi mnasubiri mlipiwe ndio mmalize tiketi zenu.
Tiketi za VIPA nadhani tayari zishaisha.
Bado hawajaandika sold out.
Ishaandikwa, angalia kwenye nani, kwenye nani ya Yanga.
Lini hiyo? Mimi ndio wananiambia jana mchana.
Tokea jana mchana.
Wenzenu wametangaza baada ya masaa mawili tu sold out.
Wao ndio kawaida yao kutangaza, afu ukienda utakuta VIP yenyewe haijajaa. Sio mara ya kwanza. Hiyo sio mara ya kwanza.
Ndio mara ya pili hiyo.
Hiyo mara ya pili.
Bwana Cholo, hebu niachie kidogo nafasi. Saa 3 asubuhi, tarehe 9.
Haina shida, sawa. Tarehe 9 nimekuambia tena njoo. Tarehe 9 njoo tena.
Haya.